Kila siku ni yeye ndio huwa anasema. Wacha tuulize watu wa Mathare.
Kumsaidia kusikia vizuri.
Hello?
Hello?
Is this the Mathare Teaching and Referral Hospital?
Yeah, this is Mathare Teaching and Referral Hospital, Nairobi.
Yeah, so I'm calling because I'm very concerned about what I'm seeing on social media about one of your nurses. I'm wondering if you people allow your nurses to release patient information from your hospital. Is that something that you people allow?
Patient information to the hospital?
Yeah, on social media, patient information and if the patient is admitted. Do you people do that? Are you people allowed to talk about your patients at Mathare on social media?
No, no, we don't do that.
You don't do that?
Be kind enough to share that information with us.
Yes, I can share with you recordings of one of your nurses. I can share. Where can I share that information?
This number has a WhatsApp number.
Okay, let me share that on WhatsApp. Okay. Because one of your nurses, huh?
Who am I speaking to?
You are speaking to Diana. I'm calling you. My name is Diana. So I'm going to share with you. This is what I'm going to share with you. I'm going to share with you a recording of her talking about the admission of two patients, one patient, a lady, and another one, a man. And I'm also going to share the recordings. And I'm also going to share with you a recording that she recorded a patient. After the patient was discharged from your hospital, she called the patient again in their home and recorded the family of the patient. And I'm also going to share with you a recording where she's admitting to charging a patient 11,000 Kenya shillings for consultation. So I think you need to have, I'm going to send you six recordings on your WhatsApp number.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wenu hapa kwa hii platform amefungwa na mtu yoyote, sawa? There is no nyororo on anybody here. None whatsoever. All of you are free to go wherever you're going. Sawa.
Damsi, uko na bahati sana. Uko na bahati sana, I'm in a licensed profession. Uko na bahati, I'm in a licensed profession. Ungenitambua. Na mtafute therapist, I'm nobody's therapist. Na kama unataka kuja kwangu kuwa therapist, mwanze kunilipa.
Haya, Maggie.
We've already talked about, you know,
Part 5.
Tulikuwa tumeshaongelelea hii.
Ati atasikia sauti hapa ati amenilisha. Mimi Damsi amenilisha tukiwa na yeye wapi? Amenilisha tukiwa na yeye wapi? The only time Damsi has ever sent money to me ni ile siku tulikuwa na mchango hapa. No other time.
And that's okay, ni sawa. Just leave it now.
Unakuja una hijack simu yangu, una hijack simu yangu, una hijack simu yangu. Enda utafute therapist ukaliange huko. Because if you really respected me, you would not be coming to cry your problems on my phone and be claiming you're living a good life when clearly you're miserable. Eh? Alafu bado unakuwa na audacity ya kwenda kuniongelelea. Ukiingilia vita zenye si za kwako. Unasahau you sent all your personal information to me. Useless.
Na kuona unacheka hapo. Sasa Mwakio. Ehe. Recording bado inaendelea, Mish.
Yeah, inaendelea.
Wenu ninawaona hapa hivi kwa nawaangalia tu, lakini nimekuwa nikiwaona vile mnatembea tembea, lakini sawa, wacha ninyamaze. Me, I just keep quiet. Mimi nowadays I choose silence, but I can see through some people here. Lakini hey, kumbe kulikuwa na watu hapa wenye ni wanafiki hivi. Sikujua. I will stick to my lane, Awad. I will stick to my lane.
Hebu pause hapo.
Diana naye siongee.
So mlikuwa mnasema ati sikuwa nimejua Maggie anatoka. Wapi wale wenye walikuwa nasema sikuwa nimejua Maggie anaenda? Hebu niwaone hapo comment section ati Maggie alini surprise. Anybody who smart knows that I was addressing Maggie Thatcher.
Hadi ulimwambia hapo katikati kama wamesikia ukisema wewe nakuona ukienda kukua kama Dams D.
Ama
Venye nakuona unaenda kukua kama Dams D.
I was addressing her because I already knew. I already knew she was all over the place kwa ma inbox za watu. Na si mmeona hapo hata huyu Dams Whiskey alimtumia 17,000. Ama mjasikia hiyo part yenye alimtumia 17,000?
Eh?
Ebua.
Alikuwa analipwa.
Hapo penye anamtusi, ukiangalia hapo penye anamtusi, anajaribu kufunika hiyo 17,000, anajaribu kukua over Damskins, akiongea anakuwa juu ili watu wasisikie hiyo mambo ya 17,000 na anatusiana. Kitu ingine Maggie anafanya, akikosana na mtu anajua yeye ndio mbaya, yeye anaanzanga na matusi kila mtu. Makena ilikuwa hivyo, It's Grace ilikuwa hivyo, umbwa wewe tena huyu, walikuwa wanaongea tu vizuri.
Yeah, anakuja na matusi alafu anaweka sauti yake inakuwa juu kushinda sauti ya kila mtu.
Inakuwa juu.
That's what she does.
Ndio asikike. Hata hapo kwa Damskins hii maneno haingefika hapo. Maggie ndiye alifikisha hapo hiyo maneno kwa kuanza kumtusi huyu, akamwambia unanitusi Maggie, unanitusi. Akamwambia wewe ni karatasi, wewe ni umbwa sana. Hapo ndio huyu pia aliweka moto na yeye akaanza, lakini Maggie ndio huanza uchokozi kwa hizi kesi zote.
Haya, endeleza recording.
Nilikuwa nimeamua peace. Unajua mimi vile baba alizikwa, baba alini change. Raila spirit changed me. Yeah, that's why I choose peace. Ati I'm sure ina miss Maggie. Exactly, Lububu. Yeah. Umesema nikunywe uji. Mtu amesema hapa ati we need violence from where? Mimi kazi yangu ni ku choose peace. Niwaambia mimi Raila alitumisha spirit ya peace kwangu. Sitaki kufungua live yangu yoyote ati kujibizana na watu. Watu wananichokoza, lakini nilipata juogi guys. Juogi iliniangukia. So msishtuke mkiona siongei. Juogi iliniangukia. Ehe. And the juogi is putting me in a very peaceful place. No more nini. Yana koma, no way. No more. I'm not answering to people on TikTok. Siwezi. Di, nijikute. Mi niko na juogi sahi. The juogi is so peaceful. Unajua hii juogi yangu, unajua kitu inanifanyia? Imeniweka napenda kupika keki, mandazi, kufua manguo, kuvacuum, kusoma kitabu. Yeah, hiyo ndio juogi. Brikicho, it's not. Nyakwara God. Umesema, dear Lord, thank you for maintaining you for being a pseudo. Nyakwara God, you're not a pseudo. We know. We know you are Lady J.
Nyinyi masudo mnakuja hapa mnajifanya nyinyi masudo. Nawajua, nawajua wote.
Nipeleke mbele di.
I know you. Hakuna sudo. There are very few sudo that I don't know.
Ni ndefu.
Oh, ameenda dudu dudu kwe teka karibu nikupe. Kwani you guys kupanda ma platforms juu kwa
I think conversation iliishi hapo hiyo ya.
Zubeida ni Meru guys. So guys, ile kitu nilikuwa nataka kuambia ni kwamba Dam Whiskey alinichokoza. You can clearly hear from that recording, Maggie Thatcher ndiye alileta story ya mtoto wa Dam Whiskey. But Dam Whiskey amekuwa akinitusi kwa platform akisema mimi ndio nileta story yake kwa TikTok. Ati mimi ndo nilileta story yake kwa TikTok. Mpaka huyu msichana ameenda kuingilia familia yangu, ameenda kutafuta address yangu, ameenda akadisplay address yangu kwa platform ya Ati. That is what she did. So story ya mtoto ilitokea hapo. That is why nilikuja hapa kuclarify. Si eti nilitafuta ex wake bure. No. Because akiniharibia jina, lazima nitafute mahali hii story imetokea. Siwezi enda kwa Maggie Thatcher. Walishare na Maggie Thatcher vitu zenye walishare nao. Na mumerealize hapo Maggie Thatcher pia alikuwa kwa Dam Whiskey kwa sababu ya pesa. Alikuwa amepewa huko 17,000. Na after that akatusiana na akasema ya kwamba ako mpaka na medical records za huyu mwanamke atamuexpose akitaka. Ati she's only because of her professionalism ndio maana ati hawezi kufanya sijui nini, but already alikuja kutuambia eti ako na a lot of health issues. Si amesema hapo publicly. So is that really what a nurse does? Like if you respect your profession, you can't come and talk to a person that you're taking care of like that. Unaona? So for those of you who don't know, because nimeona watu wengine wakisema ati hiyo story imetoka wapi, nikaona Uncle JB pia akisema ati hii story sasa imetoka wapi. This is the source of the story. When Dams Whiskey climbed on a platform, hata kwa Rising juzi, tukiwa kwa Rising, alisema ati nitakuwa nikitusi huyu mama mpaka mwisho. That's what she said tukiwa kwa Rising Star. Nani anakumbuka? Mkitafuta hiyo recording kwa Rising Star.
Yeah, she said like that.
Iko wapi hiyo recording?
Alisema hivyo.
There is a recording kwa Rising Star, enda mpaka alitusi kuma la mamangu. Nani ako na hiyo recording guys? Pali Dam Whiskey alikuwa anatusi mpaka kuma la mamangu. So most of you who are on this platform, hebu itafute. Mnajifanya eti mimi nilimchokoza. Sikuchokoza huyu mwanamke guys. Mimi mwenyewe as Diana Rose, this Dam Whiskey confided in me. I never for once came on this platform kusema ati namtusi na hizo vitu alisema. Mwenye alikimbia kwake alikuwa ni Maggie Thatcher, ndiye alirudi sasa akamtusi na zile vitu alikuwa ameshare na yeye. Unaona?
Last call wakati Tindi alituangusha asubuhi, aliniambia Makena, I can't share platform with Maggie mwenye ameambia Ndama alitoa mimba, something like that. Na issue yako na Ndama haikuwa mambo na mtoto, issue yako na Ndama ilikuwa mambo na chama kama unakumbuka. Yes, hiyo ndo kitu ilikuwa saindi yako ni wewe, issue yako na chama na pesa ya chama, hiyo ndo kitu ndio fitina yako ama ndo fight yako ilikuwa wakati huo na Dama. Lakini hii issue ya mtoto kutoa mimba ni Maggie njuu Maggie ndiye nilikuja mi mwenyewe nikiwa Makena nikamuita kwa platform ya JB. I think you remember that night. Wakati Maggie alinitusi akaniambia, Makena, wewe kwanza ulikuja ukaniita kwa platform nikatibu huyu mtu akiwa mgonjwa wakati Dama alikuwa mgonjwa kwa nyumba. So issue ya mtoto na issue za ugonjwa wa Dama si wewe ulileta na haikuhusu. So hata Dama akikutusi na hiyo hiyo naye ni fitina. Hiyo naye anakosea. Wewe chuki yako na Dama ilikuwa ni chama, mambo na chama. Hiyo ndo iliwakosanisha, lakini mambo na maugonjwa zake mtoto, hiyo issue ililetwa na Maggie.
Na ukumbuke Dam Whiskey alianza kunitusi wakiwa na TD.
Alianza kunitusi wakiwa na TD vile tulitoka kwa tukokosana na JB. Alianza kunitusi wakiwa na TD. Hapo ndiye alianza maneno ya mbuzi, nikaleta evidence ya kwamba yeye ndiye alikuwa ameshindwa kulipa mbuzi, nikauzia mtu mwingine. She never sent me any money. Bado akazidi kukaa hapo kwa kina JB akidanganya eti niko na pesa zake 70,000. Akaulizwa na huyo Uncle JB alete evidence, hajaileta mpaka leo. Unaona, ndiye akazidi kuongezea. Exactly hapo alikuwa kila siku akifungua platform ni mimi ndiye anani address, akifungua platform ni mimi ndiye ananitusi, na sikuwahi kumjibu mpaka juzi tukakutana kwa platform ya Rising akiwa ananitusi for almost the past how many months, akiwa ananitusi na sijawahi kumfungulia live ama kumjibu.
Saa hizo amevaa profile picture yako.
Ile time Alikuwa amechukua mpaka profile yangu akaweka kwa profile yake. So nyinyi wenye mko hapa mnasema ati kwa nini nilikuwa na react. It has taken a long time for me to react. It's not something that I've just done from no. Unasikia?
Block hii account.
Block hii account ya Pumpkin. Block. Block iende huko.
Sio ndio account nilikwambia blocked, ukasema ati anasema ameblokiwa, ndio huyo umemuona.
Ipelekee Block iende ipelekee Omena huko. Hiyo ni mfanyakazi wa Omena. Huyo ni mfanyakazi wa Omena, peleka Omena, pelekea Omena ujumbe. Mfanyakazi wa Omena.
Capital letters. Makena, hope umemuona. Asikuja kukuambia ati oh.
Hata sikuwa kwa kamera, but another thing I wanted just to add and clarify is that unajua, let me tell you something. Nyakati zile ama wakati ule hii vita ililipuka, kitu yenye ilikasirisha hata TikTok drama kabisa ni vile Maggie alitusi Ndama na Ndama alikuwa mtu wa TD na wakati ya Tindi ama TikTok drama aliona Diana anasapoti Maggie kwa hii vita, hapo ndo hata chuki ya Tindi ilitokea kwa huyu Diana kusapoti Maggie na kusimama na what na side ya Maggie. Hiyo ndo kitu ilifanya TikTok drama akakasirika, akaniambia hiyo asubuhi akituangusha Makena, mimi siwezi nikashare hii platform na Maggie kama ameambia Ndamata ametoa mimba, kitu kama hiyo. Na hapo Ndama naye alikuwa ngifta wa JB na Maggie walikuwa wamekosana na JB. So hizi vita zote yani, ni Maggie alisileta, ni Maggie alisababisha hizi vita na ugomvi wa Diana na Ndama
Hapo sasa wa platform, piga makofi. Platform ona, piga makofi.
Ugomvi wa Ndama na Diana ulitokea kwa chama na mambo ya mbuzi.
Mama Larry ni bure kabisa.
Lakini vitu za ugonjwa mtoto nini hizo zote zilisababishwa na Maggie. Maggie ndiye alileta ripoti za ugonjwa wa Ndama kwa TikTok kwa kuwa yeye ndiye alikuwa na information. Nikuulize saa hii, Dana alijuaje Ndama alikuwa na mimba ama alikuwa alijuaje information za Ndama kuhusu na mimba na mtoto kutoka ama hizo mendiko zake? Si ni Maggie ndiye alikuwa nazo. Juu Maggie ndiye alikuwa ametumiwa na Ndama tayari. So hizo vitu zote Maggie ndiye alisababisha.
If you just listen very well
I hope hata TikTok drama angeenda side ya JB. Ni vile tu Diana aliongea na aliona tu Tinde aliona tu kumbe Diana na support Maggie na Maggie ametusi Dams D. Unaona? So akaona tu there is no need na huyu Dams D alikuwa mtu wake. Naelewa, that's what happened. So hii mambo na ati mtoto hiyo Ndama nakwambia kabisa Maggie ndiye alileta hiyo information hapa. Thank you.
Alafu mi naweza changia tu kidogo, if you listen keenly kwa hizo recordings Misha amekuwa akituchezea, wakati Maggie Thatcher alianza kuongea maneno za mahospitali na nini, Diana alikuwa anajaribu kuwa calm, anasema no, no, don't do that, but Maggie anang'ang'ana tu, hey, that's because of my professionalism. Wewe huyo bwana wako, mpaka Diana anasema jameni, hapa kulikuwa tuna story moja, clarify about pesa yenye ulitumia Maggie only, but yeye ameng'ang'ana naongea na maneno ya kutoa mimba ya mgonjwa, sijui anamsumbua kila siku, analia kwa simu. All those things came out from Maggie's mouth. Thank you.
Hapo sasa, lakini wacha niongelelee kitu ingine hapo. Na Mikebe, uko wapi? Umetuma request ama bado huwezi panda? So wacha nikwambie nini kitu, wacha nikwambie, this woman, she is so chaotic.
So the reason why mimi mwenyewe as Diana, well, by the way, apart from that, Maggie Thatcher has a tendency of kutumia recordings na medical records za watu wenye wameenda kwake na kujaribu kuwatumia against them. And I'll tell you, not even that, even when you're vulnerable, Maggie Thatcher can get your medical records, uende kwake umapproach, muongee na yeye, alafu anapata medical records zako. Mkikosana anakuja kukutusi na kitu yenye iko kwa medical records. Kama vile alikuwa anatusi Damu Whisky, ilikuwa ni vitu zenye ametoa kwa medical records za Damu Whisky. Unaelewa? Na by the way, apart from that, hivi majuzi nikiwaambia, Maggie Thatcher alienda, kuna siku tukiwa kwa platform, and I'll repeat this ndio muelewe. Maggie Thatcher alikuja kwa platform akatuambia alikuwa nurse kwa Kimani Mbugua. Nani anakumbuka hiyo kitu? Nani anakumbuka akisema public Ati yeye alikuwa ni nurse wa Kimani Mbugua na kuna vitu mingi anajua, mpaka ikabidi tujaribu kummute kwa live.
Sema kwa live alisema.
Do you remember guys? Mpaka tukamkataza aache kuongea hivyo, yeye ni nurse anaongea nini? Unaona? And then guess what? She did not just stop there. Hivi majuzi before tuende kwa walk, Maggie Thatcher alienda akatafuta mpaka baba ya Kimani Mbugua na mama ya Kimani Mbugua. Alipoenda huko akapata baba ya Kimani Mbugua na mama ya Kimani Mbugua. Kumbe baba ya Kimani Mbugua na Kimani Mbugua wamekosana na walikosania mchango yenye ilifanywa kwa TikTok. Baba ya Kimani Mbugua alichukua pesa zote akadisappear, akaenda kutafuta bibi mwingine. Alienda na mchango yote. Kimani Mbugua alipoaga, wacha niwaambie, and Maggie Thatcher knows this because she recorded the conversation between her na mama ya Kimani Mbugua na akaniletea. Maggie Thatcher aliniletea recording. Alirecord mama ya Kimani Mbugua akaniletea. Baba ya Kimani Mbugua alicollect pesa kwa TikTok na pesa zote zenye alipata kwa TikTok alienda nazo akaenda kuoa bibi na akanunua gari, pesa yote.
Walikuwa wanachangisha.
Yes, siku yenye Kimani Mbugua alikufa, baba ya Kimani Mbugua Mombasa, badala ya kwenda Mombasa ku find out about kifo ya Kimani Mbugua na kuleta mwili yake, alikaa siku 5, between 4 to 5 days without going to see Kimani Mbugua's body, mpaka watu wa hospitali wa mochari walimwambia ako chini kwa floor, mwili yake itaharibika, akwende wakamwondoe huko chini. Baba ya Kimani Mbugua akakuja akacollect pesa hapa kidogo, akaenda nazo. Unasikia? Hiyo pesa vile alipatiwa yeye kwenda na kachungwa kake kachungwa. Unasikia? By the time Awelu Isha alikuwa ametoa pesa Kimani Mbugua atolewe kwa floor aache kuharibika. Pesa zenye watu walikuwa wamepatia baba ya Kimani Mbugua, because baba ya Kimani Mbugua, jinsi Kimani Mbugua alivyoaga kule hospitalini, Kimani kumbe was documenting everything that was happening to him. The recording of Kimani Mbugua's mother, I have it. Maggie Thatcher recorded her and she's explained everything, the way Kimani Mbugua died na vile Kimani Mbugua akiwa ana nini alikuwa anateswa kwa hiyo place yenye alikuwa na kwa diary yake Kimani Mbugua alikuwa na document vile alikuwa anapata mateso. Sasa baba ya Kimani Mbugua alienda akasikizana na hiyo facility penye alikuwa, wakaficha hiyo information. Unasikia? Na inasemekana ya kwamba huyu Kimani Mbugua siku zake za mwisho alitoka kwa kitanda ya chini akijaribu kujitoa uhai kwa kitanda ya juu. Unasikia? Mara ya kwanza alifail na akajaribu tena mara ya pili. Sasa ndio akafaulu mara ya tatu.
Na baba ya Kimani Mbugua alificha very delicate details about maisha na vitu zenye Kimani Mbugua alipitia kwa hiyo hospitali. Zilikuwa documented kwa journal na kwa diary, na babake alisikizana na hospitali waka hide that information. Mama ya Kimani Mbugua alisema hizi vitu zote kwa recording. Maggie alikuwa ameenda kwake akamrecord. Unasikia? That is what happened kwa hiyo story ya Kimani Mbugua. So the time hata akikuja kuongea story ya Kimani Mbugua, mi mwenyewe nilimwambia, wewe kama ulikuwa ni nurse wa Kimani Mbugua, unawezaje kuja kwa TikTok kuongea juu ya mgonjwa wako? Temu, the same way Baba Talisha alificha diary ya Chira. Yes. So baba ya Kimani Mbugua alikula pesa za mchango ya TikTok. Alienda mpaka akanunua gari mpya na Gachagua. So they are no longer together with Kimani Mbugua's mom. So kama mlicollect pesa hapa mkapatia baba ya Kimani Mbugua, mjue hiyo pesa ilienda kwa Sweet 16, sweet 18 ama ni 21. Sweet sweet 21.
But I think walisema collection ikifanya huyu baba si semekana angelikuwa he was not the real father, and watu walianza kusema ati hiyo pesa is not safe with him, but from the word go people did not just take it serious
Alienda alichukua hiyo, hata huyo mama hataki kumuongelesha.
from the word.
Okay.
Wanaume ni wale wale tu.
Lakini mbona watu wakichanga, mbona wanaume wanachangiangwa na wazangi, mbona mama asiekewe pesa?
Hai.
Lakini what is this idea tuwekeanga wa baba pesa?
Okay, to stick on kwa hii mada ya Maggie bado. Diana, unakumbuka after Maggie kutoa hiyo information ya Dams D, kuna several platforms zilimcall out, I think hata kwa Kunilicious wakasema mtu yeyote mwenye ameshare information yake ama medical records zake na Maggie akuwe tayari zitatoka. Na Maggie akakuwa na uoga sana, akaanza kusema hapana. Ikawa yani watu wanaulizana sasa, mimi niko TikTok na maybe medical record yangu iko na Maggie, tukikosana kwa hivyo atakuja kunianika. Unakumbuka watu wakikasirika sana, people become very angry with Maggie, mbona unaleta medical records za Dams D kwa TikTok na wewe ni nurse, watu wanashare medical records zao na wewe. Ndio yeye mwenyewe hata aliamua kujitetea. So hizi mambo na hii medical record, mi I'm 100% sure yeye ndo alileta.
Exactly.
Because even that day pia alisema kwa hiyo I remember kuna mahali alikuwa about to conversation ikiwa heated venye ana share information za Dams Whiskey za ugonjwa, akasema hata nyi wengi mko tu kwa hii platform, ni venye Misha kumalizia kucheza hizo recordings.
Lakini
Utasikia akisema mahali kwa wengine mko hapa kwa hii platform sasa mnanisumbua kwa inbox kila wakati, nimeanza kulipisha saa hizi ukikuja sasa in fact it was on my live.
Exactly.
Akasema
Sasa ukikuja nalipisha
Alisema hivyo
5000 consultation fee.
sijui 5K, sijui per one, sijui per consultation, sijui kitu gani.
Yeah, alisema 5000.
5000.
So mwenye mko inbox mwanze kujipanga na pesa. She said that.
Alafu imagine kulingana na hiyo conversation akitukana Dams D ni ku get back at her. Ati no bwanako Juli kama alikuwa na confide in him. Mimi si Dams D sema ni Diana cause alikuwa na confide in her. Mpaka unamtumia pesa. Somebody even sending money too. Na ni Maggie ako na tendency ya kujaribu kuweka watu karibu all in the name ya kuchukua pesa, not because she cares.
Oh yeah.
Akinotice tu, yeah, akinotice I said because acha nikwambie, if she's a good person, a profession, with her profession, angekuwa na kusaidia tu hata kama hataki kitu. But she's after something, alafu bado akali kama na kublackmail. So she will keep you around to sick just because anajua unajua secret zake, ati ndio usizitoe ndio akikuombanga pesa unampatia, and that is very wrong. Si alisema hadi ya JB aliongea, una anajiita profession.
Yuko. Alisema.
Ana threaten. He said, yeah, imagine somebody saying it's because I'm a professional.
Alisema ya dada ya JB.
Hiyo ni kama ushasema tayari. You couldn't even, that's not something you have to say in the first place. That it's because this is somebody will blackmail you. He's a blackmailer. To use such words. Huyu ni mtu na blackmail mtu.
Hey, professionalism. Hey, you are very lucky.
Nasikia ati ako kwa baa naimba ati na nini na short sleeve na nini na sleeveless na makwapa hajanyoa.
Hey.
Sasa huwa anaweza ambia nini?
Ashughulika na omena. We koma.
Nasikia hajanyoa makwapa. Maggie takataka.
Ako na Ben 10 huko.
Shauri yake na Benten wake, mi Bagie kaniambia ako wapi? Pin location kama unajitambua. Ulikuwa unauzia nani uoga?
So nilikuwa nawaambia juu tunafanya analysis.
Hapo kwa Damu Whisky, I have every right kupursue Damu Whisky. Amekuja kwa TikTok akanidanganyia, akaleta familia yangu, akadrag address yangu. So mtu asiniulize anything about her. Sawa? Mtu asi na mwandama. Nilisikia Uncle JB akisema ati ninamkujia ati kwa sababu ameni expose nani? Yeye ndiye ako exposed. Unasikia? Tunaenda kwa hiyo ingine ya pili. Mimi wacha niwaambie, Damu Whisky niko na yeye mpaka ndani ya mkundude, simwachi. Hata akinyamaza simwachi because alinitroll kwa hii platform na sikuwa nimemkosea. Mwenye alimkosea ni Maggie Thatcher. Ameacha Maggie Thatcher, ni mimi ananikujia. That's why those recordings were important. Nilikuwa nataka kuzileta hapa ndio msikie, mjue ni nini huyu mwanamke alisema juu yangu. Mwenye alimtusi na mtoto ni Maggie Thatcher, sio mimi. Hii recording pekee imetosha kuharibia Maggie Thatcher kazi. Because in this recording there is a nurse admitting to getting patient information, personal information, and then she's also coming in public kutumia na kuexpose patient information na kutusi patient on the same platform. So mnataka kuniambia nini? Hata vile alikuwa amekuja kutuambia yeye alikuwa nurse wa Kimani Mbugua. Aya, nitauliza Mathare kama imekubali wakuwe na nurse mwenye anakuja kuexpose patient information kwa TikTok. Nurses wenye wanatibu watu Mathare wanakujanga kusema eti mimi nilikuwa
Yes, after wamehudumia watu.
Akisha kuhudumia anakuja kwa TikTok kusema nilikuwa nimehudumia huyu. Hivyo ndo vile iko.
Fanya watu wako na hizo mental issues waogope kwenda Mathare because after that akishawatibu ama akishawa take care atakuja kusema so and so alikuwa huku nilifanya hivi. Yeah?
Kwa expose mtu mwingine akasema watu wake wanaweza kuwa wako hapa TikTok wasikie. Sijui alikuja kama amekuwa wazimu, sijui nani alikuwa anamfuata. Ndio akasema siwezi taja ni nani, watu wake wanaweza kuwa wako hapa wasikie. Huyo alikuwa anasema watu wake wa Mathare wenye anatibu. Kuna mtu alificha kweli, ni venye hatujui wengine.
Kama no, Mufasa, you are not allowed to. Hata kama iko non-existence, you are not allowed to come and talk about your patients. You are not. Ama mnataka tuulize watu wa Mathare? We can as well ask. Ebu ni kuna siku alisema anaweza kudunga dawa ukupe, by the way. Chekesha. Na kuja na hii akaunti yangu ingine. Aliambia nani anaweza dunga dawa akupe?
By the way, aliambia Paulina anaweza mdunga sindano mbaya amuue.
Allah. Aliambiaga Paulina.
Ebu tebu.
Aliambiwa atadungwa sindano mbaya.
Ati aliambiwa atadungwa sindano mbaya?
Aliambiwa Paulina.
Hata Paulina mwenyewe alisema. Allah, ama anadanganya Brighton.
No, ni ukweli aliambia Paulina.
Mimi hata Maribel,
Anaweza mdunga sindano yoyote akufe.
mimi hata Maribel akiwa sikujua Maribel alikuwa kwa ward. Tukifanya walk ni Maggie Thatcher aliniambia Maribel ako admitted Mathare. Mi sikujua. Maggie Thatcher ndiye alikuja kuniambia Maribel ako Mathare. Mnanisikia guys ama mnisikii? Yeye ndiye aliniambia ati Maribel, yeah, ati alikuwa nini? Mi wacha tuulize, si tutauliza watu wa Mathare kwani ni kesho?
Sema tumeenda sana. Maggie alisema tuende nalo, hatumuwezi. So Chai ni chai, hata kama ni kahawa, bora sisi ni chai. Pambane na hali yake.
Ati alisema ati hatuwezani naye. Maggie Thatcher ni nini? Ni omena. Oh, Maggie Thatcher ni omena. Maggie Thatcher ni omena.
She's omena.
Kwani mnapiga simu wapi guys?
Na anataka kuibisha mboka sasa, ameanza mboka.
Kebe.
Yeye ni omena.
Hati apatane na Mere
Tuseme tu kweli, yeye ni omena.
Kwani Diana alikuwa serious anapiga simu?
Haezi kujifanya eti yeye ati ni nini. Yeye ni omena bwana.
Alipata barua, labda muulize.
Maggie Thatcher ndio omena.
She's in a better place to say so. Huo si ana ako hivyo na hizo makopa zake.
Alicia Keys, unauliza nani? Ndiye anakufanyia kazi hapa. Ndio nakuja kuuliza. Unaulizia nani wewe? Some of you people are funny.
One wrong move. One wrong move.
Ati mnauliza na who are you asking, to be honest? Let's just unauliza nani?
Alipata barua. Si uulize mpata barua mwenyewe kama alipata.
Ai, ati unakuja kuuliza ati who asks for you?
Kujibu vipi?
Nani anakufanyia hiyo kazi?
Ala.
Kila siku ni yeye ndio huwa anasema. Acha tuulize watu wa Mathare. Hello?
Hello.
Is this the Mathare Teaching and Referral Hospital?
Yeah, this is Mathare Teaching and Referral Hospital.
Yeah, so I'm calling because I'm very concerned about what I'm seeing on social media about one of your nurses.
I'm wondering if you people allow your nurses to release patient information from your hospital. Is that something that you people allow?
Patient information to the hospital?
Yeah, on social media, patient information, and if the patient is admitted. Do you people do that? Are you people allowed to talk about your patients at Mathare on social media?
No, no, we don't do that.
You don't do that?
Be kind enough to share that information with us.
Yes, I can share with you recordings of one of your nurses. I can share. Where can I share that information?
This number has a WhatsApp number.
Okay, let me share that on WhatsApp. Okay. Because one of your nurses, huh?
Who am I speaking to?
You are speaking to Diana. I'm calling you. My name is Diana. So I'm going to share with you. This is what I'm going to share with you. I'm going to share with you a recording of her talking about the admission of two patients, one patient, a lady, and another one, a man. And I'm also going to share the recordings. And I'm also going to share with you a recording that she recorded a patient. After the patient was discharged from your hospital, she called the patient again in their home and recorded the family of the patient. And I'm also going to share with you a recording where she's admitting to charging a patient 11,000 Kenya shillings for consultation. So I think you need to have, I'm going to send you 6 recordings on your WhatsApp number. So, yeah, I think it's important for Mathare to clear the air because I'm afraid as a mental health advocate, it would be prudent for Mathare to come clear of why one of their nurses is sharing information on social media about patients who are struggling with mental health. Okay? Okay, thank you. Yeah. Okay, thank you. Let me just share the information with you right now. Thank you. Okay. We had said that we are doing our things in public. Nani, Mish, can you send me those recordings? Thank you. I'm very glad.
Hapo sasa.
Yeah. Na niko na ile recording yenye penye alikuwa anasema kwa TikTok eti Kimani Mbugua alikuwa ni patient wake. So lenye anasema kwa TikTok eti Kimani Mbugua alikuwa ni patient wake. So let me forward that.
Ukianza ngoma kuwa tayari kucheza muziki.
Nani si nitumie? Hebu nitumie. Na mimi nitakuwa ninakuja live all the time to ask Mathare Hospital na kuambia watu wasikubali wagonjwa wao waende Mathare kama Maggie Thatcher ni nurse huko. Nitakuwa na make sure ninafanya hivyo. Emu niweke kwa taka, hebu niweke kwa big screen.
It's about to go down, eh? She started the music.
Yeah, we want to we want Mathare, we want Mathare Hospital to tell us why Margaret Thatcher is sharing information for patients.
Now she has to dance.
Because I am a mental health advocate. If I am protecting and talking about mental health patients, we cannot be trusting Mathare while the same Mathare is out here working with a nurse that is coming to give us information about patients and talking about their records and talking about their medical history. That is what we want to know. So if Mathare is going to continue having her as an employee, we will continue telling Kenyans not to take their patients to Mathare because what she's doing is unprofessional, it's unethical, unacceptable, and we yani uncouth. Sawa sawa. Sawa sawa. Aya. Wacha nitumie. Nani nani Shix, let me send you my WhatsApp number, you forward me the recording. I only have two recordings. Niko na ile recording akisema nani Kimani Mbugua alikuwa ni patient wake. I want you to send me the other two. Then I also have the ati alisema pia wewe you'll explain why you buried her alive. Maggie Thatcher. Hey, you are in dreamland. You think that ati mimi I'm dealing with you professionally. This is professional ethics we are talking about. Oh my God, hi. Bubu, thank you. This is ethics we are talking about. Sawa. Wewe uacha kuongea maneno ya kukuzikwa alive. Recordings ziko. Recordings ziko. We are not making up this stuff. It is the truth. Sawa sawa. So we are not making up, we are not making up stuff. We are not claiming things which are not true. And as people who are advocates of mental health, it's good for us to get answers from Mathare. And also don't accuse someone without a recording. So we have the recordings, that's what we are forwarding. Then, Dani, Misha nitumie, wacha nikutumie namba yangu. Wacha nitumie Skisa namba yangu. Oh, wacha nikutumie na hii simu yangu ingine. Itabidi tuanze campaign ya say no to Mathare Mental Hospital. And I can do that.
Wacha abweke omena. Ati anasema ati wamezikwa live sijui.
Mimi nitaanzisha a proper, I will start a proper campaign. Yeah, kama Mathare is not going to respond properly. Hey, mental health ina selectiveness. Ngoja kwanza. Nimekutumia namba yangu nani? Mish. I've sent you my number. Ngoja kwanza. Okay. Aya. I've also sent nani pia na mnitumie hizo namba. Aha, na. Alituambia, alafu niko na ile recording pia yenye akisema ati yeye ndiye kusema Mathare. Mnakumbuka? Hiyo pia naforwardia Mathare hapo.
Yes.
Ndio kusema Mathare.
Yeye ndio kusema Mathare, yeye ndio mkubwa Mathare, yeye ndio everything Mathare.
Hata hata hawezi shikwa na askari, connection ako nazo, huyo askari anavutwa mpaka kazi mwenye anaenda kumshika.
Ah, hapo sasa +1 484 264 7124. Aya. Okay. I am waiting. Nani munitumie hizo recording ni forward.
Ati mnasema ati mko na watoto, kwani mimi sina watoto? Mkiamua kuniendea kiuchini chini na mauongo zenu, mnafikiria mi sina watoto? Sina watoto mimi? I don't have children.
Exactly, wakisema yasamehewa na watoto yake akiongelea Diana, wanangi Diana kuna watoto.
You are the ones that have children.
So wanasema things are boiling, wanataka Diana kuwa evicted.
Nyinyi ndio mko na watoto.
Kwani yeye hana watoto?
Si mulisema things are boiling nicely. Si ni huyo Maggie Thatcher alikuwa anasema things are boiling, wameshikana.
Yes, yesterday amepanua mdomo, things are boiling nicely.
Ama ni ama
Ehe. Kwani wewe una watoto zikiboil? Pia wacha ziboil huko kwake hata.
Viboiliani.
Oh, aya, ngoja nione. Wacha niulize. Ebu mute Zubeida. Ebu mute jamani Zubeida, mutini Zubeida. Na niko na swali. Medical records zenye Maggie ana share zinahusiana aje na mimi kukosana na Maggie Thatcher? Maggie Thatcher medical records za wagonjwa wakare matako ama tukarane umbwa ama ujinga haihusiani. Ile kitu naongelelea hapa as a mental health advocate, sawa sawa, ni hebu block huyu Susan Kemei, mublock aenda kapanue hiyo matako yake huko. Sitaki badwanzi kwa live yangu pale niko, sitaki ujinga ati I have to fly to Kenya. Naenda kufly to Kenya kufanya nini? Now what am I going to fly to Kenya for? Stupid. Kukosana kwangu na Maggie Thatcher, matusi kati yangu na Maggie Thatcher haina uhusiano na medical records zenye alitoa za wagonjwa. There is no relationship. Yeye kukuja hapa kusema alitibu Kimani Mbugua, yeye kukuja hapa kusema alikuwa nurse wa Maribel haihusiani na malumbano yangu na Maggie Thatcher. No relationship at all. None. Zero. Hakuna uhusiano hata moja. Sawa. So that is not a defense that you can build up and give to a hospital. They don't give a damn about that. What a hospital cares for is the privacy of the patients and the respect of the Hippocratic oath that you took as a nurse, because you take an oath that you swear to protect the information of all patients and the confidential things they share with you. All patients, not just patients from Mathare. All patients, including Dam Whiskey. Because hata kwa hii recording ya Dam Whiskey umesema vizuri ya kwamba alishare na wewe medical records mpaka akakuintroduce kwa daktari wake, ukapose, ukadanganya eti wewe ni sister yake. That is also another dangerous thing. It means that as a health professional you can decide, okay? Hebu ngoja tu block umbwa. Block hii umbwa. Block huyu mwenye anajiita hapa Gladwell. Peleka hii umbwa ipeleke kwingine penye anataka kwenda. So sasa mimi nimesema once tumesha submit recordings, the next course of action is that personally as Diana Rose, I'm going to use my voice on social media. It is big to make sure Mathare responds to what we have submitted to them. Mathare must respond and tell us why they have a nurse that can share information about patients. Wakituambia hivyo ndo vile wana operate, then we'll know the next course of action. Because Mathare is a public hospital. And as the Kenyan public, they have the right to know and understand that the patient information they have at Mathare is safe. Very important. Hiyo haina chochote kuhusiana na mimi na Maggie Thatcher kulumbana. Malumba zero. Nada. No relationship, no correlation whatsoever. Hata nikisema leo nataka kumzika, hakuna uhusiano. Hata nikisema nataka kuzika bwanake, hakuna uhusiano. Benten wake, hakuna uhusiano. Babake, hakuna uhusiano. Nada. What we are asking is, as an employee of Mathare Hospital, why she chose To share information about patients and it's on record? Who gave her that authority? Kama Mathare ilimpea authority, good. Tutajua Mathare inakubali patient information ikuwe shared. Then as Kenyans, I will use my voice and then we will see the next course of action. Sawa? So it will be me against Mathare, asking Mathare because I have evidence of their employee. Na pia tukitoka hapo tunaingia kwa wapi? Ministry of Health. Tukitoka hapo tunaingia pale wapi? Kwa the association that registers nurses in Kenya. Hapo ndo tu. Na mtu asiseme ati Diana sijui nini.
Justice for patients at Mathare Hospital.
Wait, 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 wait. I am a mental health advocate. Don't forget that. I am a mental health advocate. And for me, mimi ni mental health advocate. I must protect people who are struggling with mental health and mental illness. And my voice is supposed to protect patients. My voice is supposed to make sure that when we talk about stigma and we talk about the accountability of health providers or health service providers, we must hold them to accountable in relation to their behavior and ethics. Very important. It has nothing to do with mimi kulumbana na Maggie Thatcher. Nothing. Zero. Nada.
Who remembers Diana Rose akiambia Maggie pole kwa Don King atienda salama?
Sawa.
Who remembers the ones za Diana kwa Don King?
Na okay, let me also send a message to Mtaratara. Mtaratara, there is nothing, Maggie Thatcher, get this in your thick head. There is nothing Mtaratara can do to me in this country. Get this drilled kwa kichwa yako ingie, because Mtaratara anakudanganya ati kuna kitu anafanya. Mimi this time hakuna mtu kwa hii TikTok atapata Diana Rose by surprise. The same Mtaratara that decided to share medical records za Magi za nani Magda Paris zenye alitoa kutoka kwa Meru Priti, akakuwa na kichwa pomblo, akakuja kushare medical records za Magda na mimi Diana Rose. The same Taratara, that's the one working under the scenes. The same Taratara that went and got information from Aga Khan Hospital about a patient na akashare that same information with me. Is that the same Taratara that is working behind the scenes? Ama which one? Ni huyo ama ni mwingine? Is that the same Taratara that talked to me about Dr. Judy Njeri na yeye kuanza kufanya medical fraud in the USA, akanitumia mpaka email vile walikuwa wanataka kufanya nini, kutengeneza organization wakiwa na Dr. Judy ili waanze kuchukua pesa kama Wasomali. Is that the same Taratara ama is another one? Ni huyo ama ni mwingine mwenye ana work behind the scenes?
Huyo.
Oh, ni huyo? Oh, okay, sikuwa nimejua.
Umesikia anadili na wewe sasa kwa ground.
Oh, my dear, leteni hiyo vija mwenye anadili na mimi kwa ground tuseme. Sawa sawa, mlete hapa.
Hey, Magidi anasema hivyo ati anadili na wewe.
Yeah. Mlete, Alete, akuje. Leta huyo mtaratara deal na mimi kwa ground. The same mtaratara that called me when she was on phone, akiniongelesha kwa phone na anaongea juu ya patients kwa phone, ni yeye. Is that the same one ama ni mwingine?
Kesi na mtu mwenye ako hayuko Kenya Mathare.
Ama ni huyo?
Watu wako Kenya wengi wanaweza kesi na yeye, si lazima Diana akuje Kenya.
Ni nani?
Jameni, huyu ni wa wapi?
Mimi, let me tell you, niliwaambia this time hakuna mtu mwenye ananipata nikilala. Si nimetoka kwa kupost mabarua sahi, mabarua tatu. Niliwaambianga nini? Niliwaambia kuna watu lazima wanijibu kwa nini wanakuja kwa TikTok kuniita mwizi. Nangojea by Friday watapata mabarua. Si niliwaambia chai inafungua hapa Friday asubuhi. Wachana na Maggie Thatcher bado ana deal na Duanzi hapa kwa platform. Mimi mne tumieni nani ujumbe Mintotos message ya kwamba kazini yake mwenye alipiga kazini mwangu, I am now making sure that I take the legal action steps that I already needed to take because her cousin ndiye alikuja kupiga simu kazini mwangu kuleta uongo na ubishi na uongo na uvumi akiwa hapa New Jersey.
Kazi imeanza, kazi inaendelea. I have told you hakuna mtu yoyote mwenye atanipata off guard kwa TikTok. Not even one person. Not even one. Unasikia? Hakuna. Not even one person. Sawa? Ile yenye mlikwanga mnasemanga ati oh, ati oh, ati ana lawyer ha, eh. Wangni ankodu ankodu the same taratara that came to write about my mental health kwa platform ya Rising, kamama kajinga, ati unaenda unaandika pale hivyo, unaandika hivi na jina yangu ati psychotic. Mimi Diana Rose, you are dreaming, unaota. Is that the same one? Jacqueline naye ninamngojea. Mumewahi kuona vile kuma kama imeiva inakwanga? Sa ile kuma iko ready. Ile last time yani unapatwangwa kama uko yani unapatwa off guard. Ah, this time you get this time hakuna kitu kama hiyo. Yani unajua, yani ushaona ile kuma iko ready na ngojanga nini? Ile kuma iko ready and ready. Eh? We, hivyo huyo namngojea hivi hivi. Waiting. Huyo naye namngojea hivi, kuma iko tayari, iko chuma ingie hiyo. Hiyo ndio iko ati behind the scenes mtaratara is working on who, with who and what. What have these people not tried? Ni nini hawajajaribu? Si walijaribu kupiga kazini, ilifika wapi?
Eviction.
Walijaribu sijui eviction, ilifika wapi? Si jana nilikuwa nafaa kuwa siko kwa nyumba, ama umesahau? Have you forgotten? Nilikuwa nafaa kukuwa homeless jana. Is it the same taratara mwenye alienda kufanya nini background check yangu, akaenda kutafuta mpaka watoto wangu? Is that the same one ama ni yupi mwenye alienda kujaribu background check, red alert ikarudi kwa uso yake, tukapatiwa alert? Is it the same one, Magi, ama unaongelea mwingine? Kuna vitu, my friend, ukitaka kujua jiji kuja ukufundishwe. Umesikia? We zidi kulala kwa class. Alafu wacha niwachekele. Chekesha host, niwapatie chai ingine. Chekesha, nikupatie chai ingine. Ujue na nafundisha Maggie Thatcher vile anafaa kujua jiji. Mimi ndio niliingiza mtaratara kwa chama na ni mimi ndio nikamweka akakuwa treasurer na ni mimi ndio tuliongea na yeye na mtaratara akakuja akaweka rules ambazo zilikuwa zinasema hivi, wacha niwasomee kwa mtaratara herself. Ehe, alisema hivi kwa rules, wacheni niwasome. Wacha niwasomee rule yenye aliweka. Ngojeni kidogo. Ya yejo wadu. Nimechoka. Ungoza kelele mama. Aya, hii ni yeye ndiye aliandika. This is from her na jina yake iko hapo. This is a formal notice to Joy Joy that multiple attempts have been made to remind you about your chama remittance and obligations, all of which that have been ignored. First and foremost, I sincerely apologize to the group members for not taking Sally earlier allegations seriously regarding concerns that Joy Joy intended to receive chama payout and failed to continue making contributions. I have the recording of my conversation with her on the phone, which means hapo hivyo anakubali alirekod mtu. Unfortunately, those concerns have now proven to be valid, and this situation onto contributed to Sally's hesitation and eventual decision to stop making payments kwa chama. I want to make it very clear that all members should be aware of the respective state laws regarding debt recovery. Munasikia hapo pa vile inaingia. Unasikia? For chamas, including the limits allowed in small claim courts. It will pass. I will personally take responsibility to ensure that every member who is who is owed money is repaid through the proper legal process. Sikizeni hii kitu vizuri, ni tamu. This savings arrangement chama merry-go-round where each member contributed and one member received a lump sum but is now refusing to continue payment constitutes to civil debt, which means vile Ella na Kemi walikataa kulipa ina constitute to civil debt. This is Mtaratara writing. That is legally enforceable even without a written contract. Are you listening? Unasikia? Ni read na accent yake. The next steps we will involve collecting proof of the agreements and the payments, including bank transfers, Zelle, Cash App group messages, voice notes, and witness statements. A formal demand letter will be issued with a clear payment deadline, after which small claim courts will actually pursue necessary. And if a court judgment is obtained and payment is still not made, lawful enforcement methods will be used, including bank garnishment, wage garnishment, property liens, or the use of a licensed debt collection agencies to ensure full recovery of owed funds. I will not entertain the culture of people disappearing with any member's money. Okay? If anybody wants to leave the chama, they will have to pay money in advance or wait until the round is over. Did you hear that? This is her. She was the treasurer. She put this in writing in the group and everybody saw it. Tumeelewana? Mnafikiria mimi ni mjinga? Mnakuja kuyapia papati. Nyo, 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 nyo. She put this in writing. None of you disputed it. It is there in the group, still saying very clearly that if you want to leave the group, you'll pay money in advance or you wait for the round. And anybody that chooses to leave before the time can be held liable and constitute to debt and garnishment. So when you come on this platform and you choose to say that somebody owes you money, my friend, go back to the group and see if you saw this message from the treasurer. And I also made sure she came and wrote that she's the new treasurer. And I asked it in the group and nobody objected to her being a treasurer. And then she accepted the role as a treasurer. Is that not consent or not? Yeah. Is that consent or no? Jamin. And now here we have our head of the group accepting that she even recorded members. Yawa. Guys, this is good. Tika, what is wrong with these people? Okay, let us continue before we get lost. So whatever it is that Mtaratara is doing, it is wonderful. Let her continue doing it. Personally, as Diana Rose, I am here and I say, bring it on. Sawa. Mimi niko hapa kama Diana Rose. Mara moja.
Evidence ndio nakupendeanga, yani unawagonganga venye inafaa. Twende nalo.
It is not my words. Hizi ni maneno yake yeye mwenyewe. Hata yeye mwenyewe akirekodi watu akiniletea. Akirekodi watu akiniletea. Ni yeye mwenyewe. Akienda mimi Maggie Thatcher, unajua anakuanga kichwa pomblo, ni dwanzi. Haelewi kwa nini mimi sikuenda kufanya background check. Mtaratara ndiye alienda kufanya background check, akaweka bank card yake kuenda kufuata watu. In some states it's also stalking. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa analipa, sio mimi. Mimi mkono zangu ni safi yo. Mimi sikuweka bank card yangu kutafuta mtu. Koma. Sikuweka. Na mnikome na mnitue. Sio mimi nilikuwa na stock watu. Sio mimi nililipa na banki yangu. Ni yeye. Mimi nilikuwa broke. I'm broke all the time, my dear. Hey, we, koma. Mimi nakuanga broke saa yote. Hichi tu, we, usikute. Si mimi sinanga pesa kila wakati.
Alafu nimecheka ati kamutu kaliandika barua ati hapa hivi kwa state ati ninatengeneza chakula na sina license. Chekesha. My dear, mimi siwezi kupika chakula ni ship bila license. Si uliona ile majibu ulipatiwa? Hebu chekesha hapo kidogo jameni. Nawaambia fanyeni guys, fanyeni research. Fanyanengi hapa kwa Diana Rose, fanyanengi research. Try to do a little bit of research before you come for Diana Rose. Haya, wacheni niwaambie duanzi mwingine. Kakichwa pomblo mwingine kinaitwa Jacqueline, eti ana travel kutoka Kenya kukuja kushikisha Diana Rose claiming eti mimi nilikuwa nimeattack mtu wake nyumbani. Kumbuka hana evidence yoyote, hana koti ameenda ikataja jina yangu, ukumbuke hivyo. Alafu anajibeba hapa ati kuna wamama waduanzi wengine wamemdanganya eti akuje tu, akuje aseme ngoja.
Basi wacha kumchanua nawe, si wache Nyamaza basi.
Wacha ninyamaze, wacha ninyamaze, wacha ninyamaze.
Makosa hiyo, makosa.
Ui.
Makosa sana.
Wacha ninyamaze, wacha ninyamaze, wacha ninyamaze.
Niliona huko kwa TikTok drama nikipita ati kuna jamaa alimpigia akamwambia nampelekea vitabu. Akiji watu si mnasumbua Lady J. Sijui kaa nilirekodi, nilicheka. Aki ah, ah. Ati nakuletea vitabu, alafu baadaye wanasema eti ngoja kwanza nikifika nataka nimuite Kisumu akujie vitabu. Ndo hii.
Naam. Sawa, sina shida kabisa. So immediately you join live, unaweza ni flash before ingie, then I join. Yeah. Okay.
I will. Okay. I think I'll get to the in about 35 minutes. That's what they were saying.
No worries. Once you're done, you're ready for the live, I'll come join.
Okay. Thank you so much. God bless you.
Okay, God bless you too.
I was wondering the call. I was worried.
I thought sikufikia.
Thank you so much.
Yeah. I really wanted to bless you. So once you're ready for the live, mimi natoka na kuja Kisumu. I'll try get the books, utatumia the list. Yeah.
Remind me of your name again.
Alex Otieno.
Alex.
Yeah.
Thank you, Alex.
Aya.
Nice. Sawa sawa, nice afternoon. Okay.
Ehe, ngoja.
Ah, sawa sawa, no worries.
Hello Alex Otieno, habari yako? Ukifika Kisumu tuambie, tutakuitia ambulance hapa mimi na Chief. Wiu, wiu, wiu.
La captain, la captain walai.
Lakini Alex Otieno, si ufanye Lady J aende Kisumu akumiti Kisumu wewe na wewe. Mtoe kwenye yuko aende Kisumu.
Nitamwambia nataka akuje.
Unajua
Hakuna usaidizi ulikuwa hapo, alimpigia tu na acheze na akili yake.
Mpaka wanasikia tumbo uchungu.
Nyamaza.
Anajifanya mzuri, hataki pesa, anataka vitabu.
Mtu aende Kisumu, mwambie utamtumia fare. Sawa, hiyo tutakutumia sahi sahi, mtumie. Mwambie aende.
Wacha tena kupigia round two.
Alafu mwambie nunua tu hapo food na kuja. Anunue samaki kubwa na ugali akae anakula.
Hiyo ni nini? Hebu nifafanulieni jameni, ama Kiswahili ndio inanichanganya. Hebu mnielezee hiyo kitu vizuri.
Lady J, Lady J alipigiwa na jamaa alikuwa kwa TikTok drama alaitwa Le Captain.
Ehe.
Akamwambia nataka kukumbless na vitabu. Akamuuliza vitabu yenyewe vinataka pesa ngapi? Akamwambia 20K. Jamaa akamwambia nikutumie pesa, akamwambia hapana, sitaki pesa, nataka uninunulie vitabu. Ndo akamwambia basi nakuja Kisumu, tukutane hapo Kisumu nikumbaie hizo vitabu nikupatie. Na hakuna vitabu alikuwa anataka kumnunulia, alikuwa just anacheza tu na akili yake. Ndo baadaye wakasema tunataka tumtoe huko kwenye yako tumlete mpaka Kisumu. Just kuplay na mind yake tu, si eti walikuwa serious. Hivyo vyenye atatoka Kenya aende Amerika tu na arudi.
Ngoma zalia nami nataka kucheza. Hey. Hey, twende nalo. Ala. Ala. Smile, jua mambo ni mazuri huko kwenye yuko. Hey.
Things are boiling. Things are boiling.
Zina boil vizuri na kwambia omena ina boil huko kwa maji. Omena inaiva. At just logging in, did I miss something? You have missed a lot, bibi a diplomat. Oh, wewe ume miss. It's smoking nicely. Nakwambia hapa ndipo patamu, hapa ndipo. Ehe, vile inafaa. Kaende kaende, kwani nkesho.
Imagine Mtaratara alienda kwa portal ya Aga Khan Hospital. Alitumia somebody from Aga Khan Hospital. Akaenda kwa portal ya Aga Khan Hospital kwenda ku access patient information in Aga Khan. Mpaka akaenda akaleta mpaka records za patient kutoka Aga Khan, akaenda mpaka as far as kwenda kutafuta records za watu wenye wako HIV positive in Kenya, akaleta mpaka records za huyo patient akanitumia. Imagine, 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 imagine.
Ai, lakini huyu mtaratara naye pia si ako too much. Ai!
Tena akatuma kila kitu, akanitumia kila kitu.
Ai!
Mwenye anafanya kazi yangu under the nini, under the radar.
Eh, mwenye anakuboilia huko behind the tent.
Niliwaambia this time amnipati off guard. We na mintotos wingo, mkirusha mawe narusha bazuka. This time niko ready.
Hapo sasa.
Hivyo tu ndio vile iko. Na Adams D, sijamalizana na wewe. Ehe. Ai, hemu ona vile Mathare inanijibu.
Kunachemuka, kuna boil.
Ehe. Nimetuma hiyo recording ya Kimani Mbugua na hiyo ingine.
The omena is boiling nicely.
Hiyo ingine na kuna hiyo ya Maribel ndio ninatafuta. Ngoja kwanza. Nilikuwa nimeisave kwa hii simu yangu ingine. Wacha ni forward huko ni wa forwardie. Juu sio namba ya Mathare iko huko. Alafu ni forward hiyo ingine.
Tapuru.
Aya. Ati mnafikiria watu watazoea kukosana na kumove on badala ya kufuatana na maisha ya watu. Just mkikosana na mtu, go your way, let people go their way. Wachaneni kufuatana na watu guys, wachaneni kufuatana na watu. Hata kama unachambana, unafanya analysis, please do your thing, leave people alone. Nimewambia guys, just guys, we can live on this platform na tuachanane. I don't have to be Mtaratara's friend. I don't have to be Maggie Thatcher's friend. I don't have to be Nani Kiparangoto's friend. People can go their way. You don't have to follow people. Learn to know that you can have differences with people and you leave it at that. Ishe. But what's the business of you people going, sijui unaenda kutafuta maisha ya watu, mara unakuja mpaka kwa mlango yangu. Huyu Mtaratara alikuja akakuja kwa platform kuambia watu vile alikuja kwa mlango yangu, nikipenda nijinyonge. Yeye ndiye alikuja kwa mlango yangu. Huyo ndiye ana boil vitu nicely. Alipanda kwa platform.
Lizzy alisema mimi ndio nilikuja kwa mlango yako na nikarekodi na nikatumia Boscan.
Emu leteni hiyo recording. Leteni hiyo recording. Leta hiyo recording. Nani ako na hiyo recording? Tumkumbushe, leteni hiyo recording.
Acha nitafute kwa jasho.
Leteni hiyo recording. Unasikia? Na wacheni niwaambie, wacha kusumbuka kukuja kusema story ya mjane, sijui unaita Diana mjane. Niliwaambia Diana anakuanga mjane kama pesa iko. Sawa? Na we mwenye unataka matiti zangu zisimame, do you know how old I am?
Matiti zangu zimenyonyesha watoto wengi sana. Unataka matiti zisimame zikielekea wapi? Wanaume wengi wamelalia hizi matiti takataka hii. Unataka zisimame tena? Where you don't know what these matitis have gone through in the hands of men. Shame on you. Eh? Nizae, wanaume walalie, nikuwe na marriages tano. Hii matiti mbili mnaona hii imepitia marriages tano. And you are here judging them. How can you judge this breast? Are you normal? Mnawezaje kujaji hii matiti yenye imepitia hii matiti mnaona hii five marriages. Hii matiti mnaona hii hapo unaijudge. You people, nikiwa na miaka 40 something, 44 naenda kuwa 44 July, mnataka matiti zangu zikuwe wapi? Ai, lakini kuna matusi zingine hata hazi make sense. Ati unatusi matiti ya Diana Rose, ati matiti imeanguka. Matiti yangu itaanguka. Nimenyonyesha watoto wakubwa. Hala, na nikakuwa kwa marriages ngapi? Tano. Nilaliwe na watu watano wote jameni. Ah ah. Tena mnataka zikuwe hivi? Matiti imenyonywa na wanaume wakubwa, wazee. Benten moja akanyonya pia. Baba wakanyonya. Ule nani Steve naye alikuwa anatetemeka hivi kwa steering, lakini baada aliweza kunyonya matiti. Yawa bado mna complain hapa ati unafikiria hiyo ni matusi, lakini si mjatafute matusi ingine yenye ina make sense. Matiti imenyonywa miaka mingi bwana. Matiti zangu zilianza kunyonywa nikiwa na miaka, hebu nifikirie. Huyo kijana naye sitaki kufikiria story yake. Huyo mwanaume si aliniacha vibaya nikiwa nimevaa short ya green pale hivyo kwa stage Kisumu aki. Kai, hiyo siku ndawahi patana na huyo mwanaume. Zilianza kunyonywa ginene 19 pato 19 angocha. 19 angocha. Nafikiria siku ya kwa I think the first time zilinyonywa ni ule kijana nani ndiye alifanya tukafukuzwa kwa kanisa. Anaitwaje? Aliniletea chocolate akaweka kwa mdomo yangu, alafu akanyonya akunyonya, alishika tu matiti kidogo, alafu tukapatwa na deaconess. Ni kwa kanisa Oma BSD tulikuwa kwa youth. Yes. Na mimi nilikuwa na nini, tulikuwa tunaimba. We guys, do you know nilikuanga mwimbaji, mwimbi? Munajua nilikuwa mwimbi ama mjuangi nilikuanga mwimbi mimi? Did you know nilikuanga naimbanga mimi? Eh? Do you know nilikuanga naimba ama mnafikiria ni mchezo? Hey, nilikuwa mwimbi. Nilikuanga mwimbi sana.
Mwimbi wa SDA. Wa kwaya mashuhuri, sauti ya kwanza waliompokea Yesu.
Mwingine ameanguka.
Guy, Diana nini nakuangusha sasa?
Hebu mcheze na live goal, nimekujia tu chai.
Tapuru guys. Mtapuru hata to heart me the host na tunakunywa chai. Kome. Tapuru tapuru. Diana umeenda wapi ama wamekufikia wamekuna kina Dams Whiskey?
Host akomboka. Kuna kukunywa hapa chai bure.
Tapuru tapuru and heart me the host and play with the live goal.
TikTok wametoa Diana kwa live.
Thank you for those who are tapping and gifting the host. Tapuru D is coming back.
Nasema uliblokiwa,
Unblock.
ulikuwa umekosa nini? Susan Kemei, Susan Kemei alikuwa amekosa nini?
Tumeunblockiwa. Ameunblock. Wamekuwa unblock.
Ala. Kitambo official SS twin.
Imagine.
So uangalie. Ala.
Ni nini imefanyika? Koma.
Nashangaa damu whisky amekufikia na risasi ama ni nini umemrife?
Ndio tunaulizana ama ametutorosha?
What happened?
Tulikuwa tunafikiria ni Damsi.
Ni nini ilifanyika guys?
Tulikuwa tumefikiria
Nilikuwa nataka kuwaimbia wimbo ya nini vizuri ya what happened?
tulifikiria Damsi amekunyang'anya simu. Hauna network di.
We, nakwambia nimekimbia nikafikiria mtaratara amenifi.
Network yako iko red.
Network yangu iko red, lakini mnanisikia?
Yeah, tunakusikia.
Tunakusikia.
Bora mnisikie msinilete.
Nikasema ni kama umefikiwa na risasi jameni, huku kwa rada.
Eh.
Kai nimetetemeka.
We, nipatwe off guard tena. Hiyo si ni ujinga eh? Hiyo that would be sad. Kupatwa off guard mara mbili. That's not good. Je, wewe ndugu, wewe enda na nani? Nilikuwa namwambia story gani? Eh?
Ya kuimba.
Hiyo story ya kuimba. Oh, mwimbi vile nilikuwa mwimbi. Sasa hiyo ndio nilikuwa nawaambia hii story pia ni ya matiti vile ilianza kuanguka.
Vile ulikuwa muimbi. Di network yako.
Ilianza kuanguka kitambo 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 sana. Unasikia? Kwa hivyo nini? Oh, I think ni vile umeshika matiti. We koma. Alafu nikatumwa. Nikatupwa. Mnaniona ama mnioni?
Uko sawa? Uko sawa.
Eh? Are you seeing me? Oh?
Tunakuona D.
Oh.
Tapuru tapuru. Safuru safuru.
Ati host aweke AI. Oh. Aya, si.
Oh, acha niweke.
Aha. Aya. Oh. Tapuru basi ni wakumbuke. Nilikuwa nimesahau hiyo tulikuwa kwa Youth SDA. Safari ya wana Israeli, Farao kauliza unakwenda na nani? Watoto wetu wote, ndugu laenda na nani? Safari ya wana Israeli, Farao kauliza unakwenda na nani? Je, wewe ndugu laenda na nani? Tunakwenda dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote. Dunia isiyo kwetu, tunachoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni.
Hapo sasa.
Oh!
Tulia. Ehe.
Enda safari.
Tune.
Tulieni, tunafuata beats. Komeni.
Na muimbi amehang.
Unaniachia nani?
Jamani, simgift muimbi.
Hizi raha zote mnamuachia nani? Tunakwenda dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote. Dunia isiyo kwetu, tutakoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote. Dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni, sisi na jamaa zetu zote. Dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni.
Post Sasa na hapo ndio Aliwapata sasa.
Taniweza. Mutaweza? Mutaweza? Mutaweza kweli?
Na wapi?
Eh?
Hiyo ni sauti ya kwanza.
Sauti ya
Ya kwanza.
Nikiwaambia hiyo ni sauti ya kwanza, si ndio?
Mhm.
Eh? Na mnataka ya pili? Mm? Hiyo ni sauti number one. We are blessing you today. Mm? Ehe. Ah, sauti number two. Adhi e dala maler, dala gi Yesu ora, dala marahuma, tinga malo adhi ane dala, adhi e dala maler, dala gi Yesu ora, dala marahuma, tinga malo adhi ane dala, ne ura chako, achako wuoth madhi ka wuora, gima neno ndalo mabiro piny rumo. Ah. Ne ura chako, achako wuoth madhi ka wuora, gima neno ndalo mabiro piny rumo. Wach maneno omaka gi wuoro, omaka gi wuoro. This is what I'm gonna say about Pesh and Big Daddy. The relationship that they have is based on what I've just explained to you, so it's not going to go anywhere. But one thing I know is that history is soon repeating itself. Nemesis. It's called the full circle. You understand? The full circle is about to be closed, and when it is closed, the information will be here on TikTok. You will see it happening. That is what's happening. So, and that is what, and I'm telling you very soon when that full circle, right now the circle is at almost closing. When it closes, everybody will be aware of it. And another thing that we, because we talked about Patient JB, but we didn't talk about Big Daddy. The thing about Big Daddy is that he's not capable of loving anyone. Big Daddy is not capable of loving anybody. A man that has a pattern of abuse, a man that has shown time and number that he has no respect for women, is not capable of loving another woman. You are not special. You are not better than the women that were shamed and abused. And the thing about Big Daddy is that every time he goes for women and he disrespects women, he goes for their bodies. That's what he does. If he's not exposing your body, he talks about your body in a way that is disrespectful. He dehumanizes women in ways that are always will always make a woman remember the pain that he caused them. And I do remember how long it took Aluoch to get over the amount of abuse that he meted on her when she was on Facebook. I do remember how long it still has taken his wife, Mama Boy, whatever, to get over. And the thing that's very shocking about this whole situation is that how another woman thinks that she's in a better place, how another woman would think that now Big Daddy is capable of loving her. That's the thing that puzzles me. But I don't blame these women. If you look at the history of these women, and no disrespect, I'm telling you, sometimes your history with men will determine the type of men that you are attracted to, especially women that have a low IQ. A lot of women with low IQ, that is like JB and Pesh, a lot of women with low IQ that are perhaps also exposed to men because of using their bodies for consumerism. These women, when they are not brilliant, when they are not educated, when they are not exposed, they do not have an opportunity to experience true love and understanding from real men that care for women and understand the bodies of women in order to give them satisfaction or gratification.
You understand what I'm saying? So the sexual gratification comes from a place of understanding, one, women's bodies, exposure, and love and affection. So you really have to find a man that understands your body and touches your body in a way that you do not desire to be with another man. But seemingly these women have a history that is kind of aligning to a group of women that were denied an opportunity to be with men that cared for them or exposed, because you see the way they behave towards men. You can even see it in their reasoning about women's bodies. A lot of women that have no respect for other women's bodies are women that don't respect their own bodies too. Ukipata mwanamke mwenye anaanika kinembe ya mwanamke mwenzake ni mwanamke ambaye hana heshima kwa kinembe yake pia. Hivyo. Na mwanamke ambaye hana heshima kwa kinembe yake anakuanga mara mingi ni mwanamke ambaye kinembe yake imetumika na wanaume vibaya, wanaume hawajampatia heshima ya kimwili. Kwa hivyo ile chuki ambayo anayo kwa kinembe yake ama kuma yake anaielekeza kwa wanawake wengine. Kwa hivyo anakuwa na ujasiri na urahisi wa kuanika wanawake wenzake kwa sababu yeye mwenyewe hajipendi. A lot of the times when you see women that are able to anika wanawake wenzao ni wanawake ambao hawajipendi, hawajapendwa vizuri, hawajadinywa na kutombwa na wanaume vizuri, hawajadekezwa na wanaume vizuri, hawajaguzwa na kupatiwa matamu na mazuri na yani mema ya wanaume vizuri. Most of these women are women that have struggled and they have some kind of history. You understand? So if you pay attention to them, you'd see either they have some kind of trauma around their reproductive system, and they're apart from the trauma, they have not been at a place where they have not been at a place where they have seen or experienced true love. Unasikia? Yani kupendwa, kuambiwa I love you, and when a man looks at you in the eye and tells you that you're beautiful, you're gorgeous, I love you, you're a brilliant woman, I want to spend the rest of my life with you. I want to see you grow in the next 2, 3, 4, 5 years. I want you to grow. I want you to go to school. I want you to get a job. I want you to be, you are the future. You are the person that I see in my tomorrow. When you have not been with a man that makes you jiggle and wiggle when you leave the house and he's sleeping in bed, then you tend to be attracted to men like Big Daddy because it is from a place of iniquity. Sawa sawa. So as I end my analysis, I tend to say that, dear women, the beginning of love is understanding your own body, your feelings, your iniquities, your desires, and finding people that align with that which you seek. Once you are in that place, then you'll be able to attract men that actually respect your body and fulfill your desires in a way that does not disrespect you in the process. That is why unapata watu kama Margaret Thatcher wanadinyana na mabenten wenye wanawapeleka kwa cell, because she also has that kind of history. She is at a place where she's not been loved. She doesn't understand her body. She doesn't know what is good for her body. Because when you know your body and you love your body, you respect your vagina, you will take your vagina to places where it is respected. Ukijipata unadinyana na mabenten wenye hawana heshima, wanakupiga, wanakupeleka kwa cell, ni kwa sababu we mwenyewe hujipendi. Unafaa kwanza kujipenda ndio ujielekeze ama ujimake available in spaces where the love that you have is also you receive it back. That is what usually happens. But when you are cheap, you'll attract cheap things. Every time you are a cheap commodity, it is cheap men that will come around you. That is what usually have that was usually happen. Sawa sawa. And with those words, I'm gonna ask if anybody has something to say before I put my song. Then we go to the next analysis, and then I will close it for today. Anybody who has anything to say on the platform?
Okay, I can ask you something.
Yes.
Okay, what when such people abuses, kama let us say for example, kama Big Dada abuse Pesha Mwanike, like the way we know him of such jobs. What do you have to say about it?
Well, I will say that for Pesh and JB wakianikwa, it will be nemesis.
So they still remain to be victim when there is a lesson to be learned.
History repeating itself. Oh yes. It doesn't change anything. History does not change the fact that they are victims. They'll still be victims.
People never learn, Diana. People never learn.
Yeah. You will still, even you can be a victim with all the learning that you have.
I know, I know, I know. But now why shouldn't they not learn?
You cannot force people to learn.
Za kuanika.
Yes, nitawakataza kuanika.
Kuanika naye vizuri Mikebe we koma.
Ah, mi nitakublock.
Kuanika si vizuri.
Yeah, mkianika
Unasikia still they remain to be victim hata wakianika.
Si na kuona
mkianika mkianika, that will be my end with all of you.
kushare.
Kuanika naye hata hiyo nguvu hapana.
Yeah. Mkianika,
Diana, we stop.
Yeah, tutashare Brighton tutashare na wewe.
mkidownload, mkidownload, mkishare, ndio itakuwa mwisho yangu na nyinyi.
Haina shida.
Eh,
Brighton.
Because sasa mbuzi kinjipeleka kwa kichinjio, what do you expect, Diana?
To watch, sana watching za watu ala.
Mbuzi kinjipeleka kichinjio una expect nini? Sitachinjwa tu. This man has got an history. Alafu tena mnajipeleka kwake.
Hakuna mwanamke mwerevu ikifika kwa mapenzi, haki president.
Well, love is blind. Let me mute.
Mapenzi ni ya ujinga. Hakuna mwanamke mwerevu kwa mapenzi.
Thank you for saying. Otherwise, wacha niseme kitu.
Niko na swali ingine. Mi nauliza on a normal setting, si kwani couples sasa tuulize nyinyi wenye mko na mabwana, mi niliambiwa sina. Mtu akilala na bwana alafu upigiwe, kwani bwana yako hataki kujua nani huyo? Ati bwana mwingine anakupigia na mzee mwingine anakupigia anasema anataka kuona matako ama what's
Kama una heshima kwa ndoa yako, wanaume watakupigia wakati ambao hawafai kukupigia. Because you are the one that is married, you are supposed to protect your marriage. As a married woman, it's your duty to protect that vow that you took.
Okay. Okay.
So if you are a married woman and you are entertaining men calling you while you're married, iwe ndio dwanzi.
To add on that, Mikebe, there is also marriage and coexisting. So mnaweza kuwa hakuna ndoa, mna coexist tu. Huyu naishi na yeye anaishi maisha yake, but people see that maybe kuna ndoa but hakuna. You coexist.
So nimesikia, I've heard it from the grapevine ya kwamba Pesha alisema anataka nini, Amerika ni mzuri, anafikiria anaweza kusettle America. Watu si tujipende, utasettle America na nani? Na Big Daddy mwenye ameshinda hata kuku. Guys, wacha tuwapatie wimbo ya mwisho and then tuende kwa analysis ya mwisho ilikuwa ya TD na nani. Haya, dedication.
Are you tired of wasting your time on side gigs that take up your entire day and hold your money hostage? If you need cash.
Mungu kanipa wewe kama kipaji, nianze mwanzo mpya wa furaha.
Mi sipendi vile una sugarcoat hii mapenzi.
Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe, nakupenda switi wewe, Waulika chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako, chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako.
Ai, waekeza kuachana.
Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe, ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe, we mzuri mwali wewe, lolololo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolololo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama kipaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, oh. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu, Wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe, ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe.
Hey, haya. Analysis hapo sasa. Guys, by the way, today we're just analyzing. This is analysis. Sawa sawa. Ehe. Haya. Ni ya gani ya mwisho tunamaliza nayo? Eh.
Tuwekee mapenzi kilio.
Ah,
Nenda kaulize wenzio.
ile
Ehe.
Na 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 na.
sawa. Hiyo ndio tunaingia nayo kwa analysis ya pili ya mwisho.
Eh, tuwekee mapenzi kilio.
Tuna analyze hiyo recording ya iko wapi? Mama Lari umeileta?
Eh, niko nayo hapa.
Mama Lari? Aya, sawa.
Niko nayo.
Kabla tujaingia kwa hiyo tuna
Tena ungetuwekea dunia mbaya, dunia mbaya.
hiyo sipo, hiyo ni stigmatization. I don't like that. Let us now play a song for the next analysis that is coming. The next analysis. Hey. Ongezeni glasi sasa.
Itaongeza glasi hapo sasa.
Mi nataka mapenzi kilio.
Mm-mm. Yeah,
Adi.
Ndakuwekea lakini si kwa hii analysis. Hii analysis inataka wimbo yake.
Ah, si ilikuwa ya kufunga ile ingine.
E, ndiyo nitaweka, wewe usijali.
Ni acha kurembesha umalaya di.
Ngoja koma. Aya,
Hawa watu.
wacha niwekee hapa. Na hii analysis ni ngumu sababu watu wako kwa vita. Hey, mbona mnako kwa vita? Hebu wekeni hapa. Hii ni hiyo record. Nikimaliza hii wimbo utaniwekea recording tafadhali. Dedication.
Taxes was feeling unwelcome. Now taxes
Rafiki yangu mpendwa, naja kwako siku nyingi, wanipokea kwa uzuri siku zote. Wakati sina wanipa nitakacho, usiti nisemacho, wako sawa, waniombea Mungu. Moyoni mwangu najua nina rafiki huyu wa kweli, hakuna yule ambaye atakuja kati yetu. Wakati sina wanipa nitakacho, usiti nisemacho, wako sawa, waniombea Mungu. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Oh, ukiwa nacho chawauma ndani kwa ndani. Achana nao, waepuke haraka sana.
Basi tuwekee recording Mama Lari.
Okay, kidogo tu.
Na Salfin ukiwa hapo utatufanyia translation. Asante.
Halo.
Getigoro.
Mm.
Nani?
TD.
Oh, yenye jana ulikuwa unanistopisha Kemi.
Aliongea wapi?
Aliwaambia huko
Sai.
Jana.
Jana usiku, usiku wa kweli.
Mnanisikia? Nyingine imezima, mnanisikia? Mimi nilikuwa sijui pete. Nimeshangaa nikashtuka JB we.
Lakini nekeenda huko limo.
Ile ni uongo. Wachana na ile story ilikuwa jana.
Uongo. Kama sasa tumefikia kama amesema mwenyewe.
Mimi hata Damsi aliniambia
Guys, msibai story za TD. Msibai hizo story. Hiyo ni uongo.
Eh, TD ni mwongo. Alafu nani Swale hapo hapo Dams alienda kufanya nini kwa Magitacho Wada?
Sijui.
Kiripi na nje lakini hapa kane tigoromba kwanire gente kinonyo
Ndio baba lakini nilikuwa nimeambiwa tu before Damsi aliniambia.
Haya po Salfin, twende nalo.
Ni hiyo stori yako ya kukuja kwako venye mi nimeisikia, though wajaiongelea, walikuwa wameongelea nyuma ya tent, wakakataza isisemwe hapa, ifanyike chini ya maji. Then TD wakakuja wakaropoka mbele ya watu na hii kukuwa isemwe.
Haya. Oh. Mhm. Haya, twende nalo Mamlari.
Konyorote kungu na tokirete. Tari ng'anto maeti tomanyi.
Nasinge jakwane tiko najenga matebi na ro mwana kwa kamera nyuma.
Karamu.
Ehe. Eh? Hebu tupate.
Naitwa nani anasema kuna siku yenye Damsi alikuwa ana nini anaongea akafungua kamera, sijui mtoto alikuwa nyuma, yeye akaona mtoto na akafunga hiyo kamera haraka, akafikiria hawajaiona. Na sasa wakumuuliza, lakini walikuwa washaona huyo mtoto, so kuna kitu walikuwa wanaongelea kuhusu huyo Damsi, lakini hakuwa wako wamesema kwa platform, as in walimsengenya,
Haya, tuendelee.
walimsengenya.
Oria korona kabichogete karati.
Ongea.
Lakini ende moko gagokwana ebinto buna ebi mwamodrop.
Na wakisikia akiongea hizo vitu zenye alikuwa anaongea jana, wawe wanamwangusha.
Anasema
Kunyara oyo ndoriga amotomerete abarogi bakamutarira.
Kira kira kadere kira.
Akija
Wanasema kuna sijui kuna mtu alimtumia wachawi, mwingine alimtumia wachawi wakamtembelea, ndio wanamfanya anachanganyikiwa.
Mwingine walimtumia wachawi, sijui wakamtembelea.
Damsi yote before ngate Damsi mno ngate Damsi usiongee tiatokire igo.
Gaki gokomonyora ase agokwana mwamodrop.
Before, lakini wakamwambia unyamaze. So Damsi na akaendelea kuongea na ifai aongee.
Penye atakuwa anaongea hivyo anadropiwa.
Kemi umesema kutua bichogete.
Kira kira. Karakari gotumeka.
Wewe ndio kusema
Damsi, unajua jana nilikutafuta hukupatikana. Hujaona text yangu?
Guys, msinyamaze, nipe 2 minutes nilete maji.
Damsi,
Nyamaze.
Leta Brufen.
Damsi, jana unajua nilikutafuta.
Jana mimi nilikuwa triggered, akili ikuwa inafanya.
Na ndio mimi naye nikasema acha nikutafuta lakini haukupatikana. Yaani
Hukusikia baby daddy amefika TikTok?
Mimi sikusikia vitu zingine zinanipitanga, hata ni vizuri zinanipita.
Hiyo ilinipata tu off guard hivyo tu, ndio sasa nilikuwa nakutafuta mpaka nikasema Damsi Konyoro, tulikuwa tumeongea na hii mambo iishe hivyo, imekuwaje tena?
Eh, koma history ni
Lakini tinga gaki karatiga igo.
ah.
Gokwana nono in case onde taigwete ngebang'ana barabwo mbakam.
Tiga gukwana mang'ana ayo.
Eh, ndori gukwana
Tiga gukwana mang'ana ayo.
lakini egento namobonzi live live omwana gose namorore nomate rituko ndanengese kamera nkaro omwana korwa maega akamosukuma igakochi maega tarorokana. I saw it with my eyes.
Mm.
Karatigera igo bono.
Anasema walikuwa wamemwambia asiongee hizo vitu mbele ya watu, na yeye anakuja kuongea, alikuwa ameanza kuongea, lakini hapo kwa mtoto alikuwa ameshamuona live live, lakini yeye wamemkataza asiongee hizo vitu, na yeye anajaribu kuziongea. So kuna something about mtoto yenye wataki ijulikane, kuna kitu wanaongelea kuhusu mtoto na Damsidi ako na huyo mtoto, so sijui ni mtoto wa nani.
Alikuja mbele ya kamera akasukumwa nyuma asionekane.
Na ni mtoto.
E, mtoto sijui ni mtoto mgani sasa.
Kuna Damsi hapo, kuna mtoto, so kuna kitu kuhusu mtoto yenye wanaongelea, lakini wataki Damsi ajue, wanasengenya Damsi.
Ah, wanasema tulikuwa tumemwambia juu ya mtoto na asikii.
E, alafu huyo mtoto akaonekana kwa kamera but akasukumwa kwenda nyuma asionekane.
Ama
Mtandao amekuja ama ah.
Tigera igo.
Ukome na nini kama usikii kitu tena.
Haya Swale.
Okay.
Swale bwana mute. Ulituma ex girl kwa Maggie Thatcher kufanya nini?
Mimi nilimtuma mimi. Koma.
Nilifanya nini?
Nilituma wapi?
Nilifanya nini Kadere?
Lakini Damsi na utatumaliza kweli.
Ulikuwa kwa Dams. Ukidu.
Aki, mimi leo wacha niwaambie tu kweli. Kama ni kusucceed, huyu mwanamke naye alisucceed leo. Nilienda kusikiza sauti mara ya kwanza, nikasikia sauti ya hivi.
Ah, Tycoon.
Mara ya pili kusikia sauti.
Tunaongelea mambo ya jana, si mambo ya leo wada. Jana ulikuwa kwa Maggie Thatcher, ulikuwa unafanya nini huko?
Kwa tumepanda hapo, tulikuwa tuna ghetto,
Alienda na TD nilisikia. Walikuwa na TD.
Yukabeti utaka kucontrol kila mtu kama mtoto wake.
tulikuwa na mission,
Ndio nashangaa na wa control, kwani mtu hafai kwenda kwa
Nikana ni mtu ulikuwa umeenda. Yani this woman ni controller. Ai, haya tuendelee.
Prefect kwa hiyo Bubu Nation, so lazima Edgar.
Hiyo yake hata si prefect, ile ni monolization anafanyanga pale. Ile ni bullying. Yani anatakanga kucontrol kama watoto.
Walikuwa na TD.
Mhm. Tuendelee.
Mission gani?
Beste yake.
Nini?
Hapo ni wapi?
si tulikuwa na mission. Hata after tumeshukishwa, si tulikuja kuambia ni nini tulikuwa tumeendea hapo.
Uko na mambo.
Si tulikuwa na mission.
Alikuwa ameenda na kapoli wake.
Guys, nikomboka mnitoa zero wada. Mnitoa zero haki nikomboka.
Amkeni, amkeni,
Kapuli wake kom
Kumekucha tena. Kumekucha wapi?
Wapi tena? Haya tuendelee.
Sasa wakukuta naye tukome, tuendelee.
Mm.
Sikuwa nimefunga mic.
mtaekelewa makapo hii TikTok mpaka akili wachoke.
Ulifika kwa TD anasema huyu ni kichuna changu.
Waliangushwa
Tuliangusha kama nini vitu zingine.
Walivunjika mpaka matako ilikuwa imepasuka.
vile inafaa.
Tokeni hapa, mko na mdomo mrefu.
Hata mliovunjika hadi matiti, mlikuwa mnaenda kufanyisha nini huko?
Alafu
Sipendi.
tunajipenda, kitu moja isikusumbue.
Kwani sasa hata kwanza mna mtu unafikiriangaje hadi unaenda ku request place kama hiyo?
Alafu usisahau place kama hiyo, umeenda kurequest place kama hiyo, na unajua vizuri sana ukifungua platform watu watakuja tu.
Yaani ni kama mlikuwa mavitu nyingi.
Tuliangushwa vibaya.
Walikuwa gwada wote.
Tulikuwa mavitu.
Kwanza TD alikuwa mbaya.
After kuangushwa,
I think hata bado ako kwa mtaro.
No, Tidia yuko mavitu saizi yako poa.
Sikia TTD bado ako kwa mtaro guy.
We?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.